Unanielewa hapo? Au Dizasta utusaidie hiyo kitaalamu inaitwaje? Lakini mimi najua mimi napenda story, sometimes naweza nisijue kitaalamu inaitwaje, ila inaanzia nyuma kwenda mbele. Sasa naweza nikakusimulia kidogo katika namna nyingine. Dizasta amejaribu kuelezea kwamba ni tukio ambalo lilikuwa limetokea muda si mrefu. Ameelezea kwamba kulikuwa kuna jamaa amepata ajali, inaonyesha kama ameanguka. Watu wanapita wanamshangaa, wengine kama unavyoelewa kibongobongo, wengine wanapiga picha, wengine ni kama wanachukua video, wengine wanamuibia vitu vyake. Amejaribu kuelezea jinsi gani watu walivyokuwa hawana utu. Yaani mtu umetokea ajali unaanza kushoot video baada ya kumbeba mgonjwa, kumpata huduma ya kwanza. Wengine wanaanza kuiba vitu vyake. Lakini pia amejaribu kuelezea upande mwingine kwamba kulikuwa kuna watoto wake walikuwepo pale, wakawa wanaumia, wanaona kama wamempoteza baba. Kama nilivyosema kwamba hii albamu inaelezea umuhimu wa father kwenye jamii yetu. Lakini pia kwa upande mwingine ameelezea jinsi gani mke wake anavyokuwa anaumia kwa kumpoteza mume. Jabu pia anajaribu, inaonyesha kwamba yeye ndio aliyehusika kwenye hilo tukio. Sasa anasema kwamba anaumia, kwamba anatamani afumbe macho afumbue ajue kwamba anaota ndoto. Anatamani yani ile situation isiwe yeye. Lakini pia sasa verse 2 sasa anakuja kutufungua kwamba lile tukio ilikuwaje. Sasa verse 2 Dizasta Vina anakuja kutuonyesha kwamba alikuwa ametulia tu nyumbani, hakukuwa na shida yoyote, lakini kwa sababu ya ile uvijana, tunapenda vibe, tunapenda kuenjoy masuala fulani hivi ya ulevi, yani naweza niseme mvinyo fulani hivi. So akawa anahitaji tu kupata utulivu wa nyumbani. So unajua kuna ile unalewa tu nyumbani nini, kawaida, hakuna shida. Lakini sasa changamoto ikaja kwa marafiki zake wale, wakawa wamempigia simu, bana wa huko nyumbani hakunogi, njoo baa tunywe pombe. So kama kawaida unavyojua kwamba wanasema peer pressure, kwa ilibidi anyanyuke, awashe gari aende klabu. Sawa, wafika kule sasa, kama unaelewa vijana ni wazee wa kugonga tu, ongeza nyagi, ongeza nyagi. So wakawa wanagonga, wamepiga sana vitu pale. Sasa Dizasta akaona tunapoelekea huku siko. Kwa hiyo akawa anaomba kuaga ili arudi nyumbani, lakini sasa wakawa wanamwambia, oh, chupa moja ya ziada ndugu yangu, pata chupa moja ya ziada, kama unavyoelewa walevi wanavyopendanaga. So wakawa wanamuongezea pale kila saa akitaka kuondoka, oh, chupa moja ya ziada, chupa moja ya ziada. That's why the nyimbo inaitwa Chupa Moja ya Ziada. So baada ya pale sasa Dizasta ipo chikili chikili, yani mwenyewe anajutia, anatamani hata angeenda kwenye kijiwe cha kahawa, hata angepata hata madini hapa na pale. Yupo njingi njingi na gari yake kalewa. Sasa akati anarudi nyumbani ndipo akamgonga yule jamaa ambaye mwanzoni alikuwa anatuelezea kwamba alikuwa na hali mbaya, kichwa kimepasuka nini, damu. Kwa hiyo akawa amejaribu kutuelezea kwamba alikuja kumgonga na gari, akawa anajutia sasa kwamba swala chupa moja ya ziada imemfanya amemuua jamaa, amemgonga na gari, mke amempoteza mume, mtoto amempoteza baba. Kwa hiyo ni simulizi ndio inaisha kwa staili hiyo. Jamaa amejutia sana kile kitendo na anajaribu kutupa elimu. Anajaribu kuongelea kwamba hii story ina elimu ndani yake. So labda ningegusia kwenye upande wa elimu iliyopo kwenye history. Kwanza elimu tuliyoipata ni kwamba ulevi kupitiliza kiasi si mzuri. Yani pamoja na yote ulevi kupita kiasi sio mzuri. Kwa hiyo amejaribu kuelezea kwamba jamani, jamani, chonde chonde, kama tunalewa basi hakikisha sehemu uliopo ni salama. Otherwise unalewa ukiwa ndani kwako, unajifungia humo ndani, unalewa mpaka asubuhi, unaamka ukiwa salama. Lakini ukishalewa usiwe mtu tena wa kuanza kutembea. Lakini pia amejaribu kuelezea kwamba kuendesha gari ukiwa umelewa si kitu kizuri. Watu wengi wanafanya hiki kitu kwenye jamii, na ninavyoelewa msanii huwa ana portray his own society. Kwa hiyo kwenye jamii tumeona watu wengi wamechukulia kama ni kawaida kuendesha gari wakiwa wamelewa, lakini si kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo amejaribu kuelezea hivyo, lakini pia amegusia sehemu zingine kwamba jamani, inapotokea ajali tusikimbilie simu zetu na kuanza kupiga picha, lakini pia tujaribu kuangalia namna ya kumsaidia yule mtu ambaye amepata ajali, lakini pia tujaribu kuwa waungwana, ndugu wa Tanzania, kwamba Wengi wamekuwa mtu kapata ajali wanakimbilia pochi zake, wanakimbilia kumuibia. Si kitu kizuri kwa kweli, na hata Mwenyezi Mungu hapendi. So nadhani amejaribu kuelezea kwa upande huo. Mimi nadhani ni kuachie sasa wewe uwanda wa kwenda kuisikiliza track ya Chupa Moja ya Ziada.
Yo, kalala chini, ubongo na fuvu vimetengana, hatoi sauti, hana tanguvu ya kulalama, macho yetu yanagongana, ya kwangu yanaona haya, natamani kufumba, maana naona uchungu kumtazama.
Nadhani
Ni
ni track ambayo hutojutia kwenda kupoteza bando lako kule. So usiache kusubscribe channel yetu Munix Peak Entertainment. Ni sehemu ambayo unapata news za hip hop, unapata mafunzo kadhaa. Kuna vitu vingi sana nitakuletea, labda nigusie ambavyo vipo jikoni. Nitakuja na mafunzo ya psychology. Nadhani watu wengi wanahitaji kujifunza kuhusu psychology ili waweze kuweza kuishi vizuri na watu. Kuna psychology ya pesa, jinsi ya kumanage money. Kuna psychology ya mapenzi, wengine kwenye mahusiano yao wanapata shida. Kuna psychology tu ya kumjua binadamu mwenzako na jinsi gani ya kuishi naye. Kuna psychology ya kuwa leader, a good leader. So hiyo ni session ambayo nitaileta, lakini pia tutaongelea masuala ya teknolojia. Unajua teknolojia inakuwa, na wewe kama Mtanzania lazima nikusogezee karibu habari zinazohusisha masuala ya teknolojia na nini ufanye ili uweze kuendana na teknolojia ya dunia ya sasa. Masuala kama ya AI technology. Lakini pia kwa sababu I'm a photographer, so kila siku lazima nikuletee elimu hususan masuala ya photography, vitu gani ufanye ili uwe na matokeo mazuri kwenye kazi zako. Lakini pia kuna vingine vingi ambavyo Munix Peak tunavyo, siwezi kuvimaliza. Wewe cha msingi fanya kusubscribe channel yetu, lakini usiache kutufuatilia kwenye Chapa Media. Kule tunakuaga na story. Kama ni mpenzi wa movie, kule kuna recap za movie ambazo we mwenyewe utaenjoy. So usiache kutusubscribe, usiache kutufuatilia. Bwana, mimi naitwa Ogmnx, wananiita nadhani one of my friend anapenda kuniita photographer mwenye mashabiki wake, na hao mashabiki wake sasa wamempa jina la One Eye Man. So thank you so much. Cheers.